Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 24 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A, na tumealikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 hadi wa 35. Kisha Petro akamwendea Yesu akamuuliza, "Je, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Mara saba?" Yesu akamjibu, "Sisemi mara saba tu, bali 70 mara saba. Ndio maana ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja aliyeamua kukagua hesabu za watumishi wake. Ukaguzi ulipoanza, akaletewa mtu mmoja aliyekuwa na deni la fedha talanta 10,000. Mtu huyo hakuwa na chochote cha kulipa. Hivyo bwana wake aliamuru auzwe yeye na mke wake, watoto wake na vitu vyote alivyokuwa navyo, ili deni lilipwe. Basi huyo mtumishi akapiga magoti mbele yake akasema, "Unisubiri nami nitakulipa deni lote." Yesu yule bwana alimwonea huruma, akamsamehe lile deni, akamwacha aende zake. Lakini huyo mtumishi akaondoka akamkuta mmoja wa watumishi wenzake aliyekuwa na deni lake la fedha denari 100. Akamkamata akamkaba koo akisema, "Lipa deni lako." Huyo mtumishi mwenzake akapiga magoti akamwomba, "Unisubiri nami nitakulipa." Lakini yeye hakutaka, bali alimtia gerezani mpaka hapo atakapolipa lile deni. Basi watumishi wenzake walipoona jambo hilo walisikitika sana, wakaenda kumpasha habari bwana wao juu ya mambo hayo yaliyotukia. Hapo yule bwana alimuita huyo mtumishi akamwambia, "Wewe mtumishi mbaya sana, uliniomba nami nikakusamehe deni lako lote. Je, haikupasa nawe kumhurumia mtumishi mwenzako kama nilivyokuhurumia?" Basi huyo bwana alikasirika sana, akamtoa huyo mtumishi aadhibiwe mpaka hapo atakapolipa deni lote. Na Baba yangu aliye mbinguni atawafanyeni hivyo hivyo kama kila mmoja wenu hatamsamehe ndugu yake kwa moyo wake wote. Wapendwa katika Kristo, Dominika hii Kristo anatuletea ujumbe hasa unaohusiana na vitu, pesa. Lakini pia ujumbe unaohusiana na vitu, pesa, lakini ambao unahusiana na moyo wetu kwa ndani, kwenye jambo kuu au tuseme hivi, kwenye jambo zuri ambalo linatufanya tuishi maisha yetu kwa furaha, amani na upendo. Na jambo hilo linaitwa huruma na msamaha. Tukianzia na jambo la vitu na kadhalika, tunaposali sala ya Baba Yetu, sijui kama mara nyingi huwa tunakumbuka maneno tunayatamka, utusamehe na sisi kama tulivyowasamehe wale waliotukosea. Tunaweka ombi letu kwa Mungu atusamehe makosa yetu, lakini kivipi? Kama tunavyowasamehe wengine. Kwa hiyo tunaweka tuseme condition hapo, tunaweka kwamba kuna takwa lazima litimie ili niweze kupata msamaha kamili. Kwamba msamaha ninaomba kwa Mwenyezi Mungu unategemea sana msamaha mimi ambao naotoa kwa ndugu zangu, kwa jamaa, kwa watu na kadhalika. Katika maisha yetu ya kila siku, msamaha sio lazima uje kwenye wakati wa kukoseana heshima, kukoseana labda kwenye kupishana kwenye maneno tukakoseana hapo, labda tulikuwa na makubaliano fulani alafu hatukuyafanya na kadhalika. Msamaha hapa ni pale ambapo unajisikia kweli umeumizwa ndani, unasononeka ndani, hata unabubujika damu kwa sababu labda ya madonda ambayo amekusababishia aliyekukosea. Na ukiweza kumsamehe, hapo ndo uponyaji wako unakuja. Ukishindwa kumsamehe, ndo kuangamia kwako kunakuja hapo, kwa sababu kwanza kabisa hilo dongo huko ndani halitatoka, au tuseme hicho kidonda huko ndani hakitapona, maumivu ulionao hayatapona, utaendelea kuumia tena na tena, zaidi na zaidi, na hili litakuwa linakutafuna polepole kila kukicha.
Na kama linakutafuna polepole kila kukicha, ni kwamba litakumaliza. Linafanya maisha yako yawe mafupi, linakufanya usiishi pia kwa furaha na kadhalika. Kwa hiyo dukuduku lolote ulilonalo ndani ya moyo wako, maumivu yote ulionao ndani ya moyo wako, kwa sababu mtu fulani alikuumiza, unapokuwa husamehi, unapokuwa hufanyi hiyo hatua ya kumsamehe huyo mtu, wewe unakuwa unaumia na unapoteza zaidi. Unapoteza zaidi hasa pia kwa sababu ya kuto kumsamehe ndugu yako. Hutaweza kuomba tena hata msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakwambia mimi nakusamehe kama ulivyomsamehe ndugu yako. Hujamsamehe ndugu yako, unaombaje msamaha kwangu? Kama hujatoa fadhila kwa mwenzako, wewe huwezi kuomba fadhila kwa ajili yako. Katika yale mambo ambayo Mungu amekujalia, baraka ambazo Mungu kakupa, uwezo ambao Mungu kakupa, unapaswa pia kuwajali wenzako. Kwa jinsi unavyowajali wenzako, ndivyo ambavyo Mungu pia atakujali. Kwa hiyo Mungu anatuita kufanya tathmini daima. Kabla ya kuomba baraka, tujiulize tumetoa baraka kiasi gani kwa wengine. Kabla tujaomba vitu kwa Mwenyezi Mungu, tujiulize pia tumetoa vitu kiasi gani kwa wengine, kwa sababu kwa kipimo kile kile tunachowapa wengine ndicho nasi tutapata. Tuje kwenye mambo ya pesa, ujumbe wa pesa. Ni kawaida siku hizi kukutana na watu ambao wanafanya biashara zao kwa sababu ya mkopo. Anachukua mkopo ili aweze kufanya biashara zake na anakuwa anarudisha, wakati mikopo mingine na masharti ya kurudisha ndani ya muda mfupi, mingine masharti ya muda mrefu. Na inaweza ikatokea mtu akashindwa kurejesha mkopo wake na hivyo akakamatwa, akafikishwa kwenye vyombo labda vya sheria, na yupo hatiani kufungwa. Na mkopo ulivyo mkubwa ndivyo hali ya kulipa inakuwa kubwa, na usipolipa kwamba unawajibishwa, na kama kuna kitu uliweka rehani kinauzwa ili mkopo ulipe. Sasa inapofikia wakati ule, yule aliyekupa mkopo akaamua kukusamehe, akaamua kukupa nafasi ya pili au second chance, kafanye kazi unilipe deni langu. Wewe unapaswa kuwa mwema zaidi kwa watu ambao waliokukopa, kwa sababu inawezekana katika kumkopa yeye kwenye shughuli zako pia ulikopesha wenzako wengine, kwa sababu kama ni duka labda ukakopesha wengine kwenye duka lako. Sasa kwa huruma uliopewa na huyu mwenye aliyekukopesha kikubwa, akwambia nenda urudishe kidogo kidogo mpaka ukamilishe, hakusamea kukufunga wala labda hakuuza kile kitu ulichoweka rehani. Unaporudi sasa mtaani, unapaswa kuwa na ukarimu zaidi kwa wale ambao walikuja kukopa kwako kwenye shughuli yako au kwenye biashara yako. Hupasi kuwa kinyume. Lakini ndivyo inavyotokea, au tunafanya kabisa vibaya zaidi, kwa sababu mtu akiwa ametishiwa kufungwa kwa sababu ya mkopo aliokuwa nao, anaporudi mtaani, anaporudi kitaa, huwa anawahadaa waliomkopa, anawahadaa wadeni wake. Ni kama vile anasahau kwamba ikasamehewa kubwa zaidi au kapewa muda wa kulipa lile deni ambalo ni kubwa zaidi, na anaanza kuwahadaa wenzake. Unakuta mtu amekopesha tu labda 2000, anaanza kuwahadaa na 2000 yake, lipa hela, fanya hivi, chafua jina lako na kadhalika, kwa sababu hujamlipa 2000 yake. Kumbe kasamehewa 10,000, kasamehewa 100,000, kasamehewa milioni au mamilioni ya pesa. Anakuja wewe kukunyanyapaa kwa sababu ya deni ambalo ni dogo kweli, labda hata ifiki 0.00, 0.000 ya deni ambalo yeye analo kwa mtu mwingine. Kwa Yesu anatualika kutathmini hata kwenye maisha yetu ambayo ni practical ya kila siku, kwenye swala la madeni. Unavyoomba wewe kuvumiliwa, unavyoomba wewe kusamehewa, unavyoomba wewe kupunguziwa au kuongezewa muda wa kulipa deni lako, vivyo hivyo nawe unapaswa kuwa mkarimu kwa wadeni wako. Wanapokuja kukuomba, uwahurumie, uwavumilie, waongezee muda wa kulipa deni na kadhalika. Vivyo hivyo tunapaswa kuwa wakarimu kati yetu kwenye masuala ya vitu, manake pesa. Na hili sasa tunaalikwa kulipeleka kwenye mambo ya kiroho, ambao ni msamaha ule wa ndani, ambao nisema husiani na deni la vitu, unahusiana kabisa na maumivu ambayo mtu anayapata kwa sababu fulani amemtendea ubaya. Na fulani anapokutendea ubaya, ule ubaya unakuwa unakuumiza. Kupona kwako ni pale unapoweza kumsamehe huyo mtu, kwa sababu unaondoa chuki ndani mwako, unaondoa hiyo sumu mbaya ndani mwako na unaanza kupona. Lakini unapomsamehe mwenzako, unapoondoa hiyo sumu mbaya ndani mwako, unapoondoa hiyo chuki ndani mwako, unajijengea mazingira mazuri pia mbele ya Mungu, kwa sababu Mungu naye atakusamehe kwa kipimo hicho ambacho umemsamehe jirani yako, kwa kipimo hicho ambacho umewasamehe wale waliokukosea. Kwa hiyo tukumbuke daima kwamba mwaliko ni huo. Unataka msamaha kutoka kwa Mungu, unataka Mungu akuelewe, akupe muda, akuhurumie, akuvumilie, nawe pia unapaswa kufanya hivyo hivyo kwa jirani yako, kama tunavyosali kwenye sala ya Baba yetu, utusamehe kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo ni kipimo cha fit for tat. Kwa hiyo kama usipofanya huku, ujue hata wewe huku unakosa. Ukifanya huku, ujue na huku pia unapata. Tusiwe wasahaulifu sana kwa neema, kwa baraka tulizozipata kutoka kwa wengine, tunapopaswa hata sisi kuzitoa kwa majirani zetu. Tukumbuke kwa kipimo tunachotoa ndicho ambacho pia tunapata. Na Yesu anatualika kwenye swala msamaha kutokuhesabu mara ngapi, kutokulisti ni mara ngapi nimesamehe fulani fulani, ila kusamehe daima, kusamehe daima. Kusamehe daima. Kusamehe daima haimaanishi kusahau, haimaanishi kutokujifunza kwenye kile kilichotokea, haimaanishi kutokubadilisha mfumo wako wa kufanya mambo, haimaanishi kutokuwa makini zaidi kwenye maamuzi yako na kadhalika. Kusamehe unasamehe, lakini haulazimishi kusahau, au ulazimishi kujifunza kutoka pale. Unaitwa tu kusamehe kama vile ambavyo utaomba msamaha na wewe kwa mtu fulani au kwa Mwenyezi Mungu uweze kusamehewa makosa yako. Kwa hiyo tukumbuke jamani, kipimo tunachotoa ni cha kila siku. Tunapaswa tusamehe kila siku, kila mara, wakati wote mpaka mwisho wa maisha yetu. Kwa sababu nasi kila siku, kila mara mpaka mwisho wa maisha yetu tunaomba pia msamaha kwa watu wengine, tunaomba pia uvumilivu kwa watu wengine, tunaomba pia msaada kwa watu wengine, na tunaomba zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema atakuwa anaangalia ni kwa jinsi gani na sisi tunajituma kwa wenzetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tubadilike na tuchukue basi mfano huu wa Jumapili hii kama sehemu ya kuboresha maisha yetu, ya mahusiano kati yetu na wadeni wetu, lakini zaidi hasa mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu kwenye swala zima la msamaha. Mungu awabariki sana na watakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.